Hakuna mtaalamu, hakuna mjuzi juu ya habari ya ndoa. Ndoa inabaki kama ndoa. Ndoa haina profesa wala mchungaji wala nani. Ndoa ni taasisi ya Mungu, ilianzishwa kabla ya anguko. Ndoa ni kiwanda ambacho kimeanzishwa na Mungu kabla ya anguko. Viwanda vyote na taasisi nyingine zimeanzishwa baada ya anguko. Kwa hiyo hii ndoa ni kazi ya Mungu, na alianzisha ndoa kwa watu ambao hawajazaliwa Mwananyamala wala Muhimbili. Alianzisha ndoa na watu waliowafinyanga mwenye Adamu na Eva, washarika wawili, mchungaji Mungu. Kila jioni anawatembelea, lakini msukosuko umetokea. Wangekubali kukaa kwenye kikao, vita isingetokea. Mungu anawakalisha kikao, anakataa kukaa kikao. Adamu uko wapi? Anasema huyu mwanamke uliyenipa, hataki kikao. Na Eva anasema huyu nyoka. Wangekubali kuzungumza na Mungu, na uzuri wa kukaa kuzungumza ni jambo zuri sana. Wangekubali mazungumzo, wasingefikia kule kufukuzwa kwenye bustani Eden. Mungu alikuwa anaanzisha mazungumzo na wao, anawatafuta kwa ajili ya mazungumzo, wamekataa mazungumzo. Ndoa nyingi zinavunjika, watu hawataki mazungumzo. Wakiitwa makanisani hawataki, kikao chochote hawataki, semina hawataki, mikutano hawataki, wao wanaenda tu. Hakuna mwanadamu anaenda bila mazungumzo. Hata kazini kuna vikao, kuna washa, kuna kongamano. Hamwezi kwenda tu kazini maisha yote. Hata darasani kuna mitihani. Hata wanaopata zero wakiwa wanaandamana, tunadai haki zetu, mitihani, kumbe anapata zero. Kwa hiyo mazungumzo ni muhimu sana. Walioanzisha kipindi hiki watu wa maana sana. Tungekaa kwenye mazungumzo tungeshinda kwenye familia zetu, nyumbani, kwenye jamii, tungezungumza, isingetokea vita. Tungeruhusu mazungumzo. Hata kama mtu ana mawazo hasi tofauti na mawazo yetu, lakini mazungumzo angetuponya. Kwa hiyo mimi namshukuru Mungu kwa kukaa hapa kuzungumza. Hili ni wazo la maana na la msingi mno, linatusaidia. Hakuna anayejua zaidi. Hata mimi wanakaa kwenye mazungumzo, watu wakihubiri kanisani nasikiliza, kwenye kongamano, kwenye mikutano, na pia nafuatilia hivi vipindi. Wakati mwingine natoa hoja hapa hapa, maana yake nafuatilia. Nafuatilia wanafundisha, watu nasikiliza, nafuatilia, ninapata kitu. Hakuna mahali unakaa hakuna kitu kwenye maisha. Kila kikao utakachokaa, kwa sababu kikao cha mambo ya ndoa au kikao kinachohusu Mungu ni kikao cha Bwana, lazima kina posho. Ukisoma Zaburi ya kwanza anasema heri mtu asiyekwenda kwenye shauri la haki, wala kusimama katika njia ya wakosaji, wala kuketi barazani pa wenye mzaha, bali sheria ya Bwana utafakari usiku na mchana, na sheria hiyo ndio impendezayo. Na atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya vijito, uzao matunda yake kwa wakati wake, na wala jani lake halitanyauka, na kila afanyalo atafanikiwa. Kikao cha Mungu hiki sio kikao cha kusutwa. Watu wengi hawaendi kwenye semina za ndoa, hawaendi kwenye makutano ya ndoa, wanafikiri wanaenda kusutwa. No, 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 no. Kikao cha Bwana ili tufike mahali tustawi kama mtende. Amen. Tuwe na maisha ya kudumu ya furaha kama mzeituni.